Ambao ndugu mpenzi mtazamaji wa Bio Media, mara nyingi nimekuwa nikikueleza na huwa hawaachi ukweli wao ni Mange Kimambi. Muda mwingi amekuwa akionya watu ambao wanatamani kuingia kwenye bato na yeye kwamba hawamuwezi na hawawezi kumsogelea kwa lolote, kwa sababu ukitaka kujijua vizuri hata wewe mwenyewe ugundue kwamba kuna siri ambazo hata wewe uzijui Mange anaweza kawa anazijua. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimejitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kimekuwa ni kikubwa sana kwa sasa ni majibizano, kurushiana maneno kati ya mwanadada Zuchu pamoja na Sarah. Sarah ni yule ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz zamani huko, na Diamond alithibitisha wazi kwamba aliwahi kumpenda kupita kawaida na hajawahi kupenda kama yeye. Sasa katika moja ya mahojiano ambayo aliyafanya, Zuchu alisema hakuondoka kwa Nasiba, hakuondoka kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya mtu ambaye yuko nje. Yeye alisisitiza kwamba alikuwa ndani ya nyumba, asingeweza kuondoka kwenye nyumba yake mwenyewe, kwa maana ya nyumba ambayo anaishi yeye na mpenzi wake, kwa kelele ama kwa maneno ya mtu ambaye yuko nje na alishaachwa. Sasa mara baada ya maneno hayo, Sarah mwenyewe akaona hii bwana asiniletee utoto huyu kijana, asinifanye mimi mtoto mwenzie. Naye akaja akajibu, na alijibu kwa kashfa, kwa kejeli, lakini pia kwa kujiamini kupita kawaida. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sarah kama kawaida aliandika yeye mwenyewe kupitia Insta story yake, andika maneno mengi kidogo ambayo ngoja nikupitishe haraka haraka kabla sijakupa kinagaubaga juu ya yale ambayo Mange Kimambi sasa ameamua kuyatoboa. Tunafahamu kwamba Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao wana siri nyingi sana. Yeye huwa avungi, ameamua kutoboa siri nzito kinachoendelea kwenye bifu la Zuchu pamoja na Sarah aliyekuwa mpenzi wa Diamond Platnumz. Yeye ameweka wazi kabisa umbea wote wa Hujanizidi, na moja kati ya kitu ambacho kimeibua ya yote ni wimbo wa Zuchu Hujanizidi. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Sarah, yeye aliandika akasema hivi, eti siwezi kumtoa wapi hapo, kwanza ncheke. Baadaye akaja akaandika, anayepamiliki hapo ni mpenzi wako, angekuwa na kuogopa kihivyo maex wasingeingia hapo watakavyo na kuongea watakavyo, eti mbingu na ardhi nyie siyajui. Yaani akimaanisha kwamba alisema ukimchukua yeye Zuchu pamoja na hawa kina Sarah ambao wanawazungumzia ni mbingu na ardhi, kwamba hawaendani. Sarah akalijibu hilo. Lakini baadaye akaandika tena akasema hivi nilivyo mimi, akimaanisha yeye Sarah, hivi nilivyo ndo alinipenda na sidhani kama kuna mtu aliwahi kupendwa nilivyopendwa mimi. So we ni dharau tu, ila yeye ananiheshimu mpaka basi na kila mtu analiona hilo. Akaweka hashtag timu kufosi. Sarah anaona kachafukwa vibaya mno, akaendelea, hakunyamazia hapo. Anasema kutakata siku mbili tatu basi imekuwa ni shida, watu husahau walikotoka, nyie nilale mie. Akaendelea tena, ni masaa machache usiku aliposti hiyo, akasema hivi, kupendwa ni kipaji changu, sijawahi kufosi, wanaonijua wanajua hilo. Hello. Sarah bado hakukoma, akaweka ujumbe mwingine kupitia Insta story, akasema ndoa imeombwa chumbani mkiwa ndani ya shuka moja, hujaelewa. Imeombwa kwenye mastage, hujaolewa. Aha, okay. Na sasa inaombwa maredioni. Hebu muoe jamani, tupumue wengine. Ha, mbona kinga? Siwezi kukutoa kwenye nyumba yako na huku unalilia ndoa, nyumba ipi sasa? Ila nyie. So hapa ni kijembe ambacho Sarah ameamua kukijibu wazi wazi na amezungumza pasipo kupepesa juu ya kile ambacho kinaendelea kwa Zuchu. Zuchu amesema yeye yupo ndani kwake, akimaanisha kwa Nasibu. Sasa Sarah naye anakuja kumkumbusha kwamba kwa Nasibu si kwake, kwa sababu kungekuwa kwake sidhani kama angekuwa analialia na kuomba ama kubembeleza ndoa wakati tayari yupo kwake. Katika vitu ambavyo lazima tuvizingatie ni kwamba anayetamka kwake ni yule anayepaishi hapo na ameshahalalishwa kama mke. Sasa hii ikawarudisha wambea nyuma kidogo kwenye maneno ambayo Mange Kimambi amekuwa akiyazungumza mara nyingi sana. Ikumbukwe kwamba Mange Kimambi alishawahi kumpa jina Zuchu na akimuita King'ang'a, akimaanisha kwamba huyu ni king'ang'anizi. Miongoni mwa wasichana ambao wamewahi kupigwa matukio mengi sana na Diamond Platnumz, lakini bado hawakuwahi kufikiria wala hawana namna yoyote ya kuondoka katika maisha yake, basi ni Zuchu. Watu wengi kupita kwenye comments wanazungumza kwamba hapa ameakanyaga Diamond Platnumz. Alizoea kuwarubuni watu wengi sana, alizoea kuchezea watu wengi, lakini kwa mtoto wa Kizanzibari Zuhura bin Sud imeshindikana. Sasa Mange Kimambi aliweka wazi kwamba Zuchu hata afanye nini anaweza akachezewa na mambo mengine akaendelea.
Diamond Platnumz hawezi akamuoa Zuchu kutokana na namna ambavyo yeye mwenyewe maisha yake ameyaseti, hana muda, hana mpango na wala hafikirii kuja kumuoa Zuchu, kwa sababu katika vitu ambavyo yeye Mange Kimambi anaviamini ni kwamba Zuchu ni miongoni mwa watu ambao watang'ang'ana sana, lakini wanaweza wasifanikiwe hata siku moja kupata ama hata siku moja kuipata ile ndoa ambayo kwa namna moja ama nyingine wanaitamani kupitia maisha ya Diamond Platnumz. Alitolea mfano kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao wamemdhalilisha wazi wazi, bila kuficha, bila kuogopa na bila kuzuia kitu chochote Zuchu akiwa nyumbani pale pale. Kingine ambacho mara nyingi ama muda mwingi Mange Kimambi amekuwa akikizungumza ni kwamba ingekuwa Zuchu anaheshimika ama ingekuwa Zuchu Diamond Platnumz anamheshimu, basi asingekuwa anamletea ama asingekuwa ana waruhusu akina Tanasha ambao ni maex na kiuhalisia alishazaa nao, hakuna kinachoendelea kati yao tena, lakini bado wanawaleta nyumbani na kuwakaribisha mpaka ndani, wakati tayari anajua fika kwamba yeye mwenyewe ana mtu mwingine ambaye kwa namna moja ama nyingine si rahisi kwa upande wa mtu yeyote anayejitambua kuendelea kubaki hapo, kwa sababu tayari si sehemu tena ya maisha kwake, na si sehemu tena ya sehemu ambayo yeye anaweza akaifurahia. So moja kati ya kitu ambacho Mange anakizungumza ni uhalisia wa Zuchu, kwamba yeye amekuwa ni king'ang'anizi wa muda mrefu sana, na katika vitu ambavyo yeye amekuwa akiving'ang'ania ni wazi kabisa kwamba anang'ang'ania ndoa ambayo kwa namna moja ama nyingine asingeweza kuipata ama kuna uwezekano asiipate kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz hana mpango wa kuoa leo wala kesho. Lakini kingine ni kwamba Zuchu hajabahatika kupendwa na familia ya Diamond Platnumz. Zuchu hajabahatika kuwa kipenzi cha Mama Dangote. Muda mwingi imezungumzwa na Mange Kimambi ameweka wazi kabisa kwamba katika vitu ambavyo vinaweza vikampa ugumu zaidi Zuchu ni kusustain ama kubaki kwenye ile familia, kwa sababu tayari familia haimtaki, na Diamond Platnumz tunafahamu fika kwamba huwa anapenda kufanya kile ambacho kwa namna moja ama nyingine mama anakifahamu. Haya yote yanaweza kuwa ni maneno ya Mange Kimambi. Haya yote yanaweza kawa ni mambo ambayo Mange anaamini kwamba hayawezi kutokea kwa Zuchu. Lakini mwisho wa siku kuna maisha baada ya Mange na kuna maisha ya Zuchu nje ya Mange Kimambi. Lakini pia kuna maisha ambayo wewe ndugu mpenzi mtazamaji unaweza ukawa na maoni juu ya hiki ambacho kinaendelea. Basi tuachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, unaweza ukatuachia kile ambacho unaamini unahisi ni sahihi kwa Zuchu kukifanya kwa sasa, ama unaweza ukaamini kwamba ni rahisi na ni sahihi zaidi kwa Sarah kukifanya. Tuachie kwenye ulimwengu wa comment, lakini pia usisahau kutusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Bio Media kama bado hujatufuata. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii, Instagram, Facebook na TikTok kwa jina hilo hilo Bio Media. Moja ya kati ya jambo la msingi zaidi, familia njema ni ile inayopendeza kwa idadi kubwa ya wanafamilia wenye amani, furaha na kushirikishana mambo. Vivyo hivyo Bio Media tunafurahia zaidi pindi mnapozidi kuwa wengi. Sasa jambo la msingi ni kushare content zetu na baadhi ya ndugu jamaa na rafiki, na kuwasisitiza wasubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mpaka muda na wakati mwingine tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kukua pamoja na kufurahia mengi zaidi. Mpaka muda na wakati mwingine, asante na kwa heri.